Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, Mheshimiwa Cecil Mwambe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niungane na wenzangu. Lakini kabla nataka na mimi niweke msingi kama ambavyo makubaliano haya yanaweka msingi. Na msingi wangu nitauweka kutoka kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Nitarefaa Biblia. Hosea 4:6 inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wameyakataa maarifa. Mathayo 22:29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko. Yohana 8:32 inasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mithali 11:9 inasema, asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Mheshimiwa Spika, naanzia hapo. Hofu zetu zote ni kutokuwa na maarifa. Na serikali inachokifanya sasa hapa leo imetupa maarifa ya kutosha. Tuondoe sasa ile dhana yetu tuliyokuwa nayo kwenye vichwa, tukubali kuingiza vitu vipya ili tusiendelee kudanganywa na kuangamia. Mimi kwa kuwa somo la sheria na mimi pia nilipata kidogo mkakasi, lakini sikutaka kuangamia kwa kukosa maarifa. Nilijipa muda wa kusema nitafute maarifa kwenye huu mkataba. Kwanza, kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, unakwenda kwanza malengo yake ni nini. Kwa sisi tusio wanasheria, watu wa biashara, tunapoandika research huwa kuna general objective na kuna specific objectives. Lengo la jumla la mkataba huu ni kati ya nchi na nchi, na hawa nchi na nchi wanaingia makubaliano ya kushirikiana kwenye masuala ya biashara kwenye maeneo ya bandari. Automatic bandari zinakuwa kwenye maziwa, kwenye bahari, kwenye mito. Hiyo ni ya ujumla, na hii utaipata kwenye ibara ya pili, malengo ya mkataba. Ukija ibara ya nne ya mkataba ambayo inaeleza mawanda au upana, ndio ile tulikuwa tunasema scope. Imejaribu kuelezea mawanda ya huu mkataba, lakini imekwenda specific kwamba hawa nchi wameshaingia makubaliano na wenzetu wale wanafikiri kwamba kampuni ambayo labda inaweza tukaanza nayo ni ya kwao ya uwekezaji kwenye bandari ambayo ni DP World. Wakaibind kabisa kwa specific objective kwamba nyinyi mkienda Tanzania mtaingia mkataba baada ya kuwa hatua zote zimefikiwa pamoja na bunge kuridhia, mkataba wenu mtakwenda kuingia kwenye maeneo haya. Ndio hiyo appendix 1 tuliyoisema imeeleza kwa undani. Lakini kilichonifurahisha katika kujua malengo sio kwamba bandari zote au maziwa yote au Tanga sijui huko Mtwara wapi vimeingia. Hapana. Kwenye hiyo hiyo article 4 namba 2 inasema Tanzania will inform Dubai of any other opportunities relating to ports, free zones, logistics sectors in Tanzania to allow Dubai or Dubai entities to express interest and submit proposals for consideration in respect of such other opportunities. Kwamba sisi Tanzania ndo tutakuwa na mamlaka ya kuambia wale Dubai tuna fursa nyingine huku. Labda kuna bandari ya Mtwara tunaomba, kwa sababu hapa mmefanya vizuri, tunaomba basi na Mtwara mkafanye kitu kama hiki. Wao watakuwa na responsibility ya kutafuta mtaji na kwenda kuendeleza, kusimamia na kuhakikisha wanaboresha. Hivyo ndivyo mkataba. Sasa wanasheria wakisoma wanatudanganya kwamba maziwa yote yamechukuliwa, bahari zote zimechukuliwa. Mbona namba 2 hamuiangalii? Kwamba consideration ni sisi ndio tutakao inform hawa kwamba tuna opportunities zingine katika hizi water bodies za uwekezaji wa bandari.
Hapo mimi nikajiridhisha, nikaondoka na kuangamizwa. Mheshimiwa Spika, kama mwanasiasa kuna hoja nyingine utaifikiria kwamba je, ardhi ya Tanzania inachukuliwa? Maana ardhi ikishachukuliwa Tanzania, maana yake mimi watu wangu watakaa wapi? Wapiga kura wangu Iringa watakaa wapi? Au wataenda wapi? Nikaenda ibara ya 8 inaeleza ukurasa wa 18 haki ya ardhi. Lakini hapa serikali ibara hii inaitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha hatua muhimu zinachukuliwa ili kuwezesha DP World kupata haki ya matumizi ya ardhi. Yes. Lazima sisi kama Watanzania tuwagarantii wale matumizi ya ardhi yetu. Wanaleta mitambo sawa, watawekeza pale. Sasa kama hatutawalinda kwa sheria zetu, tukaendelea kuwa na urasimu, tukaendelea kuwa disturb, unategemea wawekezaji wataendelea kuwepo? Sisi tumepewa jukumu la kuwalinda wawekezaji na ni jukumu la msingi, sio kumiliki ardhi. Mheshimiwa Spika, katika hii ukurasa wa 9 inaeleza tafsiri. Hakuna mtu anakuja kumiliki na kuchukua ardhi ya Watanzania. Ukurasa wa 9, land right inavyoeleza interpretation inasema land rights shall mean all those rights excluding rights of ownership of land in Tanzania. Imeondoa hilo swala la umiliki wa ardhi. Kwa hiyo wao watakuwepo kwenye matumizi ya ardhi. Sisi tunasoma hivi ili tusiangamie hata kama sio nini wanasiasa.
Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, manufaa kwa Watanzania.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Charles Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kusema kwamba huu mkataba na anavyozungumza vizuri sana Mheshimiwa wetu, jina lake gumu sana. Jessica, okay Jessica. Ni kwamba wanaangalia logistic ya from Dar es Salaam na kufikisha mzigo Burundi, Rwanda na Uganda. Kwa hiyo lazima wafikirie kwamba ili iwe ni efficient, lazima waweze kuboresha bandari za Ziwa Victoria kama itakuwa hivyo, na pia waweze kuweka maeneo ya bandari kavu sawa sawa na kadhalika, na pia kuwezesha hizi export process zote.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, unapokea taarifa hiyo?
Asante, nashukuru sana kwa taarifa. Fahari ya wazee ni mvi kichwani. Hiyo ndio hekima ya mzee, kwamba wewe huwezi kumpa mtu atoe makontena pale, usimpe sehemu ya kuweka makontena. Huyu DP Port ana dry nani, ana dry, ana bandari kavu Rwanda. Usimpe access ya treni kwenda wapi? Kwenda Rwanda kupeleka makontena yake. Ana supply na South Africa sijui na wapi huko na Djibouti huko wana mamkataba yanaendelea. Usimpe access kwamba atakwenda hadi huko kupeleka makontena. Haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana kuna appendix 2 kwamba baadaye tutakuja kuendelea kuongea sisi tutakapokubali tutamshirikisha yeye. Mheshimiwa Spika, kama mwanasiasa, manufaa hayo mengine ya ushirikishaji, tatizo kubwa tunao saizi ni ajira. Mimi nikaangalia changamoto hivi, mimi watu wangu wa Iringa wanaosoma pale chuo cha bandari Dar es Salaam watapata kazi au ndo zinakwisha au wanafukuzwa? Nikaangalia ibara ya 13, ushirikishwaji wa wazawa, ajira na majukumu kwa jamii. Tunahangaika hapa kutoa ajira, tulete wawekezaji ili tupate ajira. Anasema ibara hii inaelekeza kuwa mikataba itakayosainiwa ya utekelezaji wa mradi lazima iainishe mpango wa ushirikishwaji wa wazawa katika utekelezaji wa mradi husika. Unaona, na maeneo yafuatayo yatapewa kipaumbele kwenye hii article. Hiyo inasema kutoa kipaumbele kwa makampuni ya ndani katika zabuni na ushauri pale ambapo makampuni hayo yatakidhi vigezo. Baadhi ya miradi inayokwenda kutekelezwa iwe imetolewa kwa kampuni za ndani na raia wa Tanzania. Kutekeleza mpango wa mafunzo ya uendelezaji wa raia wa Tanzania. Kusaidia kujenga uwezo wa vyuo wa mafunzo katika tasnia ya usafiri majini na usafirishaji, na kuwezesha tafiti na uhamasishaji wa teknolojia kwa wazawa. Hii tayari msingi umewekwa, wazawa wetu sisi watapata.
Sekunde 30, malizia.
Wazao watapata nini? Ajira. Lakini na wale waliokuwepo wataboreshwa kwa kupewa mafunzo. Maana asije akasema nimeweka kitu cha kisasa hapa, Mtanzania hawezi. Tunataka ampe mafunzo aweze kukioperate kile kitu cha kisasa. Tunataka nini?
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Anne Kilango Malecela na kwamba atafuatiwa na Mheshimiwa Cecil Mwambe. Mheshimiwa Charles John Mwijage ajiandae.